On the third day that the Amalekites had invaded the south, and Ziklag attacked Ziklag and burnt it with fire, and had taken captive the women and those who were there, from small to great. They did not kill anyone, but carried them away and went away, and went their way. So David and his men came to the city, and there it was, burnt with fire, and their wives, their sons, and their daughters had been taken captive. Then David and the people who were with him lifted up their voices and wept until there was no more power to weep. And David's two wives, Ahinoam and Jezreelitess, the Jezreelitess, and Abigail, the widow of Nabal, the Carmelite, had been taken captive. Now David was greatly distressed, for the people spoke of stoning him, because the soul of all the people was grieved, every man for his sons and his daughters. But David strengthened himself in the Lord his God. Then David said to Abiathar, the priest, Ahimelech's son, "Please bring the ephod here to me." And Abiathar brought the ephod to David. So David inquired of the Lord, saying, "Shall I pursue this troop? Shall I overtake them?" And he answered him, "Pursue, for you shall surely overtake them, and without fail recover all." So David went, he and the 600 men who were with him, and came to the brook Besor, where those stayed who were left behind. But David pursued, he and 400 men, for 200 stayed behind, who were so weary that they could not cross the brook Besor. Then they found an Egyptian in the field and brought him to David. And they gave him bread, and he ate, and they let him drink water. And they gave him a piece of a cake of the figs and two clusters of raisins. So when he had eaten, his strength came back to him, for he had eaten no bread nor drank water for 3 days and 3 nights. Then David said to him, "To whom do you belong, and where are you from?" And he said, "I am a young man from Egypt, servant of the Amalekite. And my master left me behind because 3 days ago I fell sick. We made an invasion of the southern area of the Cherethites in the territory which belongs to Judah, and the southern area of Caleb, and we burnt Ziklag with fire." And David said to him, "Can you take me down this troop?" So he said, "Swear to me by God that you will neither kill me nor deliver me into the hands of my master, and I will take you down to this troop." Acha tuamini na tuombe. Jesus Christ, my righteousness, I am here before you, that I speak what you have sent me to speak and not by my own words, O Jehovah God. Holy Spirit of God, be my helper, that as I speak what you have sent me to speak, let your name be glorified. Let all glory and honor return to you. In the mighty name of Jesus, I believe and pray. Amen. So, through this reading, tunaona kwamba David Ziklag kamp yake ilikuwa attacked, na ilipokuwa attacked, the women and the children and all the people walikuwa wamekuwa ni kama walikuwa wameabductiwa. So sijui kwamba leo tunaweza kuwa tuko unaweza kuwa kwa maisha yako uko na Ziklag yako ambayo you have been robbed. Umeibiwa mambo mingi, umeibiwa amani yako, umeibiwa fedha zako, umeibiwa career yako, umeibiwa ndoa yako, kuna mambo mingi, amani yako imeibiwa, na tunakuwa tuko kwa ile hali kama Daudi, we are at our own Ziklag ambayo tumeona sasa ni kama mambo yetu imeisha, kama tunamtegemea, tunaona kama tumeisha, lakini Mungu anasema kwa tukimuita na tuweze kuwasiliana naye, when we speak to God and when we ask God, because here we are seeing that David asked God, he inquired of God whether should he pursue, should he afanye nini. Amekuta his whole camp imekuwa burnt down na ameshindwa aanzie wapi. Lakini David, as we know him, he was a man after God's own heart. So aliweza kuinquire kwa Mungu kama aende afuate mali yake, afuate bibi zake ambao walikuwa wamechukuliwa captive, awafuate. Na Mungu pia akamwambia, "Pursue, for you shall overtake and recover all." Mungu alimwambia enda uwakimbize kwa sababu utaweza ku Overtake, utawapita na utaweza kurecover zote ambazo ziliibiwa. Kwa hivyo tukikuwa kwa hii hali ambayo tunaona mambo yetu mingi imeibiwa, tunaona kama mambo yetu hayasongi mbele. Ulikuwa maybe kitambo ulikuwa uko na kazi, saa hii hauna. Ndoa yako ilikuwa, saa hii haiko. Amani yako ilikuwa, saa hii hauna amani. Tunaomba tuombe Mungu ya kwamba aweze kuturejeshea. Sometimes tuna face loss, disappointment, tunakuwa na despair, tunasimama saa hii wengine wetu tumesimama, tuko kwenye Ziklag. Kila kitu ambacho tulikuwa nacho kimechomeka, hatuna kitu tena, hatujui tuanzie wapi, tuko hapo kwenye Ziklag. Lakini Mungu anasema ya kwamba leo whatever the enemy stole, God is going to restore and we will recover and we shall recover all. Chochote ambacho tulipoteza, Mungu ndiye anasema. This is the word of God, and the word of God is a double-edged sword. Inakata mpaka to the bone marrow. Kwa hivyo tukimwamini kwa hili neno, this word is life. This word, unaona vile Kenya is being run by a constitution. Ukifanya kitu lazima you refer to the constitution. If you are doing things, unapofanya mambo, if the president is doing something, lazima akifanya vile haifai, constitution ndio inamguide. Constitution ndio kama kitabu mwongozo ambao unafanya unamuongoza yeye kwa mambo yote ambayo ya kurun nchi. The same way hata sisi, let this Bible be our own constitution, ya kwamba ukitaka kufanya kitu, ukitaka kumjua Mungu zaidi, ukitaka kupata encounter na Mungu, we come back to this word and we read. We see David. David was a human being kama mimi na wewe, na lakini alikuwa amekuwa amenyenyekea na amejua jinsi ambavyo ya kumfurahisha Mungu, na amejua jinsi ambavyo ya kuapproach Mungu, ya kwamba akiapproach Mungu, Mungu anampea majibu. Akamwambia chukua, ndio maana akaenda na troop yake ya 400 men, na akaweza, na tunaona mwishowe he overtook and recovered everything that had been stolen. So today I'd want us to check about the reality of loss. The reality of loss. Na pia kuna neno lingine, Job 42. Tusome hilo kwanza so that ni nini? Job 42 verse 1. Kama kuna mtu amefika hapo atusomee kwa Kiswahili.
Nasema hivi: Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako.
Job when he prayed for his friends. So tunaweza kuona ya kwamba the reality of loss, the reality of loss ambayo inasema David waliporudi na watu wake huko Ziklag ilikuwa imechomeka and the wives and children were taken captive. But God, the Bible says they wept until hawakukuwa na nguvu, hawakuwa tena na nguvu ya kulia, power ya kulia ilikuwa imeisha. Na hapo ndio tunajua hata the anointed of God, hata sisi the anointed of God, we face devastating seasons. Sometimes life hits so hard that tears are not enough. Tears cannot express what you have gone through. Sometimes unalia, unalia, unakuta hata hizo umechoka kulia and the tears cannot express what you are going through. And to make matters worse, the very men who once spoke about David, the men who spoke, praised David, ndio walikuwa wanataka kumstone. They wanted to stone him because walikuta kumebaniwa na sasa hata hao hawajui, watoto wao wamechukuliwa, their wives have been taken, their property has been taken. They again wanted to stone David. But my brother, my sister, loss is real and people may turn against you in your lowest moment. Watu wanaweza kudhalilisha in your lowest moment. But kumbuka, Ziklag is not your final destination. Pale ambapo unaona kumechomeka hakuna kitu, hapo sio destination yako ya mwisho. It is only a chapter of your story. Mungu hapo ndio anaanzia. Pale unaona kama Ziklag yako imefika mwisho, ama unaona sasa hapa nianzie wapi? Ni nini iko hapa ya maana naweza fanya? Hapo ndio Mungu anaanzia story yako. Kwa hivyo usione kama umefika Ziklag umefika mwisho. Hapo ndio Mungu anaanzia. Aya, the second thing, the response of faith. Tunaona kwamba David strengthened himself in the Lord. David alijitia nguvu through Jesus Christ. Alijitia nguvu, hakuallow bitterness ama despair imconsume. Instead, alienda kwa Mungu na maombi. Kwa hivyo tunajua kwamba maombi ndio kila kitu. Wakati tunakuwa tumepatwa na majaribu ama tumepatwa na tunapata tuko pale Ziklag sasa, maombi ndio itatusort. Maombi ndio itafungua hiyo milango unataka ifunguke. Maombi ndio itanena juu ya situation yako. So in times of crisis, strengthen yourself in the Lord. Wakati sio kwa pombe, sio kwa gossip, sio kwa self pity. Usitake watu wakuonee huruma. Mtu wa dunia atakuonea huruma na mwisho ataenda akikusema, ama atakuonea huruma na mwisho atakuachanisha, kwa sababu yeye ni binadamu tu. Kwa hivyo we strengthened ourselves in the Lord. Na David akauliza, shall I pursue? Niwafuate? Aliuliza hivyo, niwafuate? And Mungu akamjibu, pursue, for you shall surely overtake and recover all. Mungu akamjibu akamwambia, tunakuwa tuko kwa situation ambazo tunataka, tumekuwa tumenyamaza, hatujui tufanye nini. Nenea hiyo situation, uliza Mungu, niifanye nini sasa? Niende wapi sasa? Na Mungu atakupatia jibu. If it is not through the man of God, if it is not through the word of God you read, if it is not through the dream, Mungu atakunenea tu, atakuja in one way or the other, na utapata umepata suluhisho ya hiyo. So before you move, pray. Before you move to do anything, even however little it seems, however small it seems, before you move to do anything, pray. Before you fight,